Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kumekuwa na mijadala mingi ikihusisha klabu ya Yanga pamoja na mdhamini mkuu SportPesa, ambapo mambo yamekuwa makubwa zaidi pale ambapo Yanga waliweza kumtangaza Haya kuwa mdhamini wao kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Shaffih Dauda ameona asikae kimya baada ya maneno mengi kuwa mtaani. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, jambo lililotokea kati ya Yanga na mdhamini wao mkuu naona ni makosa ya kiutendaji zaidi. Hizi klabu kila siku zimekuwa zikihubiri mabadiliko ya kiuendeshaji. Wanasema wamefanya mabadiliko na kutengeneza mifumo mipya ya kuendesha klabu kwa weledi. Wamekuja na watu wanaoitwa CEOs, watendaji wakuu wa klabu. Mimi ninachokiona kwa picha ya nje, wametengeneza tu structure kutuonesha uongozi umekamilika. Tena wameajiri watu kutoka nje ya nchi ambao tunaamini ni watu waliobobea kabisa kwenye masuala ya weledi ili kuja kutusaidia kwenye masuala ya uendeshaji wa klabu, kwenye mambo ya utendaji wa kawaida. Lakini yanayotokea yanatuonyesha picha nyingine kuwa hao watu hawapo, wapo tu kwenye picha, hawapo kwenye utendaji wa kawaida kutokana na hayo makosa yanayojirudia rudia. Mtendaji mkuu na watu wa idara ya sheria ndio watu wanaowajibika na hili tunaloliona. Inawezekana kwenye picha ya juu tunamuona rais wa klabu au makamu, lakini kiuhalisia wao sio watendaji. Rais wa timu inawezekana hajui mambo ya sheria na mikataba, lakini mtendaji mkuu ndio anajua mikataba yote ya washirika wao na wanapaswa kuwapa nini na wao wanapata nini. Yanga wanasema waliwasiliana na mdhamini mkuu wakampa mapendekezo akaridhia, wao wakaendelea na mchakato. Saa chache baada ya mdhamini mwingine kutangazwa na kukaa kifuani kwenye jezi, anaibuka mdhamini mkuu anatoa taarifa kulalamikia kitendo kilichofanyika. Aliyetoa taarifa ya Yanga kuwasiliana na mdhamini mkuu ni rais wa klabu ambaye kiuhalisia si mtendaji. Kiuhalisia mtendaji mkuu ndio anawasiliana na mhusika, yani mdhamini mkuu. Rais anapotoka kuzungumza na umma tayari anakuwa amepewa miongozo au ripoti na mtendaji mkuu. Rais anapotoa taarifa alafu baadaye inalalamikiwa na mshirika wao, maana yake watendaji ndio wanaotakiwa kuwajibika. Mimi naona hili jambo linapaswa kujibiwa na mtendaji mkuu pamoja na mwanasheria wa klabu. Mtendaji mkuu ndio tuambie nani kawaingiza chaka. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, unadhani nani ameweza kuwaingiza chaka klabu ya Yanga? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.